Katika Jumamosi yake usiku mida ya saa 3 alianza kuumwa na tumbo.
Naam.
Hajapoa usiku kucha, manake hatujalala.
Ehe.
Saa 8 nikampeleka hospitali. Akachomwa sindano, akaambiwa apumzike kutokana na hali yake. Hali haikubadilika. Baada ya hapo aliendelea kutapika muda mrefu sana. Asubuhi tulivyoamka, daktari wangu akaniambia niende nikafate baadhi ya vipimo fulani. Nikakutumia meseji baada ya kuona nimekupigia hukupatikana.
Ndio.
Nikakutumia meseji saa 2.
Saa mbili.
Saa 3 kasoro.
Saa ilikuwa ni kuamkia Jumapili iliyopita.
Ndio.
Kwa hiyo kanitumia message Jumapili asubuhi.
Ndio, saa 3 kasoro.
Saa 3 kasoro, ehe.
Nikakwambia mke wangu anaumwa na tuko hospitali tunasubiri baadhi ya vipimo fulani. Ukanaambia natuma malaika hapo mpaka saa 4 atakuwa mzima.
Mpaka saa 4 atakuwa mzima. Ndicho nilichokutumia.
Ndio. Ndio.
Ndivyo nilivyokutumia.
Ndio.
Kwamba
Nakutumia namtuma malaika hapo mpaka saa 4 atakuwa mzima.
Mpaka saa hapo ni saa 2.
Ilikuwa saa 3 kasoro.
Saa 3 kasoro.
Ilikuwa nimehakikisha leo asubuhi ilikuwa ni saa 2 dakika 49.
Sema nabii mwongo apigwe mawe. Rudia tena kwa sauti. Ehe.
Wakati bado tuko hapo hospitali tunangoja majibu kwenye saa 4, akanambia najisikia afadhali kidogo. Nikawa namuuliza unajisikiaje, kwa sababu na mimi nikawa na imani kama anapona kutokana na ile meseji.
Ehe.
Kabla hapo kwanza nilimuonesha meseji nikamwambia.
Ulimuonyesha hiyo message?
Ndio, nikamwambia soma baba alichokituma. Akasoma, akasema amina. Baada ya muda mchache kama saa 3 hivi akasema najisikia afadhali, wakati bado tunaendelea kusubiri majibu.
Ehe. Ehe.
Kwenye saa 4 hivi akanambia nimepona, nataka twende wote leo kanisani.
Saa 4 hiyo hiyo.
Yes! Jesus! Ay, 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 ay. Hey! Yesu Baba.
Mwambie mwenzako ni swala la muda tu. We relax. It is a matter of what? Time. Just relax. Time, time, time. Muda wako ukifika, oh my God.